Diamond Platnumz ameonekana anaendelea kuvutiwa zaidi pia na uwezo wa mtoto wake ambaye ni Latiffah. Of course pia Tiffah uwezo wake unaonekana pia kuendelea kuwafurahisha watu na siku mpaka siku anaendelea pia kuwafanya watu waendelee kuamini katika uwezo wake, na wengi wakisifia kwamba ni mtoto ambaye ana akili, na wapo ambao wamekwenda mbali zaidi na kusema kwamba Tiffah anao uwezo pia wa kuja kuwa kiongozi mkubwa ambaye pia anaweza akaja akasimamia hata lebo ya baba yake ama vitu vya baba yake, kutokana pia na jinsi ambavyo anazidi kuonekana siku mpaka siku. Kupitia ukurasa rasmi kabisa pia wa Diamond Platnumz ambaye ni ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti picha ikimuonesha, ameposti pia video clip ikimuonyesha Latiffah ambaye pia ameenda kutembelea kwenye chuo cha mama yake. Of course pia chuo ambacho pia kipo pale nchini South Africa. By the way, ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeonekana wazi kabisa pia kwamba Diamond amefurahishwa nacho kutokana pia na hiyo posti ambayo yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kuishare na amemposti Tiffah, alafu kwenye comment pale amecheka, alafu akaweka pia na emoji za fire, ambapo baada ya kuposti hiyo picha ambayo pia imemwonyesha Latiffah ambaye pia yeye Tiffah alikuwa ameenda kutembelea kwenye chuo cha mama yake, ile college ya mama yake, kana imemfurahisha pia hata Diamond Platnumz. Inaonekana ni moja kati ya clip ambayo imemfurahisha hata Diamond Platnumz kutokana pia na hicho ambacho pia kimeonekana hapo baada ya Latiffah kuonekana kwamba ameenda pale na akiwa anamfanyia mahojiano mama yake, akawa anazungumza pia na mama yake, of course pia akawa anamuuliza maswali kwenye chuo hicho, na ilikuwa inaonekana kwamba ni Latiffah sasa ndiye mmiliki, alafu mama yake ndio mtu ambaye amekuja pia kuzungumza na so akawa na mazungumzo pale. Latiffah akawa anachukua majina ya mama yake, baadaye pia akawa anaongea naye akamuongelesha vitu vingine tofauti tofauti pale, na hiki ni chuo ambacho pia Zari alikuwa amekianzisha na marehemu mume wake ambaye pia anaitwa Ivani, ambaye pia ni mume wake mwenye watoto wake watatu, ambaye pia amezaa nao watoto wake watatu. So sasa hivi Zari anakiendeleza na chuo hiki pia kipo pale nchini South Africa. Sasa baada ya hayo kutokea, kilichokuja kuhappen pia hapa ni kwamba Diamond ameonekana pia amefurahishwa sana na hicho kitendo ambacho pia amekifanya Latiffah, na ndio maana Diamond kupitia posti yake ambayo pia ameenda kuishare na kwenda kuiposti, ameshare posti ambayo pia ameweka emoji ya kucheka, alafu pia akawa ameweka pia na emoji la kopa kopa. Imefikia hatua mpaka kuna watu pia wameanza kusema kwamba Tiffah ni WCB Future MD, yani ni kwamba pia wanamtabiria Tiffah kuja kuwa pia kiongozi ambaye atakuja kuiongoza WCB. Of course pia tunajua kabisa WCB yani Wasafi Classic Baby ni lebo, lakini pia na vitu vingi humo ndani yake ikiwemo swala zima pia la media, vyote pia na vimiliki WCB. So baada ya Tiffah kwenda kuposti hiyo posti yake ambayo pia akaandika "Visited headquarters of Brooklyn City College and had a one on one with the CEO Zari the Boss Lady." Na tunafahamu kabisa kwamba vitu ambavyo anavimiliki Zari ni vitu fulani pia vyenye thamani, lakini pia mtoto wa Zari anaonekana kuwa na akili nyingi sana, baada pia kuonekana kwamba ni mfuatilizi ama ni mfuatiliaji pia wa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea, hususan pia kwenye vitu ambavyo pia anaona kabisa vinamilikiwa na baba yake ama mama yake. Lakini wapo ambao wanazungumza mara nyingi sana kuhusiana pia na Latiffah kwamba ni mtoto ambaye yupo very bright, kwa sababu pia hata ukiangalia anavyozungumza na wenzake at the same time anakuwa pia ni mtu ambaye ni mkali, ana usharp, alafu apendi kama apendi vitu fulani vya ujinga ujinga hivi. Amekuwa pia akizungumza vitu mbalimbali ambavyo kimsingi kabisa ukivitazama na ukivifuatilia unaona kabisa pia ni kiasi gani ama ni jinsi gani ambavyo Tiffah ana userious katika mambo ambayo anakuwa anafanya. So baba yake ameweza kushare hiyo picha na inaonekana pia anafurahishwa na ambavyo pia binti yake amekuwa kwa sasa hivi, na inaonekana wazi kabisa pia anapenda na amefurahi kutokana pia na jinsi ambavyo Tiffah anaendelea kuwa day after day, na wapo ambao pia wamempongeza sana pia Diamond Platnumz pamoja na Zari, na wengi pia wamempongeza Zari kutokana pia na malezi ambayo amekuwa akiendelea kuwapatia watoto wake, hususan pia huyu hapa mtoto wake wa kike ambaye anaonekana anampatia malezi ambayo kimsingi kabisa yanafanya watu wawe proud na vile ambavyo pia Tiffah yupo kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea. Sasa katika posti nyingine Diamond Platnumz ameweza kushare na ameshare video clip ya Tiffah ambaye yupo ndani ya gari, alafu pia anacheza wimbo wa Shuu. Amejua amekuwa pia ni mtoto ambaye anapenda sana pia kufanya challenge za wimbo wa baba yake akiwa pia anacheza sana. Sasa hapa ameonekana pia anacheza wimbo wa Shuu ambao pia Diamond Platnumz aliuachia mwaka jana wimbo huu hapa, kitendo ambacho pia kimefanya pia Diamond aonekane pia bado yuko proud na mtoto wake, na ameweza kushare hiyo hapo video clip ambayo pia inamuonesha Tiffah anacheza vizuri kabisa wimbo wa Shuu, na mpaka watu nao pia wameweza vya tofauti kutokana pia na hicho ambacho Tiffah amekifanya. Lakini pia nimeona hata ukurasa rasmi kabisa wa WCB Wasafi na wao pia wameweza kushare hiyo video clip ya Tiffah akiwa anacheza wimbo huu hapo wa Shuu, ambapo pia wameandika Lion Firstborn Daughter Princess Tiffah. Umeona bana eh? So anacheza, yupo serious, anacheza na anafurahi pia wimbo ambao pia unaendelea kusikika, wimbo wa baba yake. Amekuwa akifanya pia challenge sana za baadhi ya nyimbo za baba yake ambazo pia amekuwa akizifanyia challenge kwa kucheza na vitu vingine kama hivyo hapo, na hata watu pia wameamua kuendelea kumsifia mtoto Latifa jinsi ambavyo pia anaonekana. Kwa mfano kama huyu kuna anaitwa Official Misa anasema jamani, nakapenda sana haka katoto mimi hivyo. Lakini pia nimeona kuna mwingine huyu hapa anaitwa Linley ameandika katoto kazuri ka Lion Diamond Platnumz so stunning, afa akamaliza pia na kuweka kopa kopa. Alafu pia nimeona mwingine anasema Mondi wa kike, yes. Lakini pia kuna wengine huyu hapa pia ameandika kwamba jamani Latifa ni moja kati ya watoto ambao pia anawapenda sana. So hata ukiangalia pia baadhi ya watu na comments za watu wengi, kitu ambacho wanakiongelea ni kuhusiana pia na Latifa jinsi ambavyo yupo, na wengi pia wanamkubali, na mtoto huyu pia ameanza ku take over since day one, since tumeanza kumfahamu na since amezaliwa alikuwa akitake over sana. Sasa by the way, Latifa amekuwa pia anaendelea kupata sifa mbalimbali kutoka pia kwa watu mbalimbali ambao pia wamekuwa wakifuatilia peji za wazazi wake, lakini pia hata peji yake, hususan kwa kitendo ambacho pia amekifanya leo, kitendo ambacho pia kinaonekana wazi kabisa hata baba yake mwenyewe amekifurahia, kitendo cha yeye kwenda kutembelea pia ile college ya mama yake na kwenda pia kuonekana vile anavyozungumza, lakini pia kitendo cha kuonekana kwamba ana support kazi za baba yake ni kitendo ambacho pia kinamfanya hata mshua wake aendelee kuwa proud zaidi. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa inaitwa Marjo Media.